Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Is not over. Yeah, tunaweza tukasema hivyo kutoka kwa mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize. Ameweza kuwafurahisha mashabiki wake leo hii ikiwa ni Oktoba 27 mwaka 2021 baada ya kuachia tracklist ya albamu yake mpya na ya pili inayokwenda kwa jina la High School ambayo ametangaza kuiachia mnamo Novemba 5, 2021. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo unapata mkusanyiko wa habari za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Camon 17. Ni simu mpya kabisa hii kutoka Tecno Mobile Tanzania. Unaweza ukaipata sasa kwenye maduka yote ya simu. Ukifika tu waambie bana, mimi nataka ile simu ambayo nitainunua kwa gharama nafuu, lakini pia nitapata kile ambacho nakihitaji kwenye simu, basi watakupatia Camon 17. Lakini pia nikujuze tu kwamba kama unahitaji laptops pamoja na kompyuta aina mbalimbali, unaweza ukawacheki Webline Computers ambao hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na computers pamoja na accessories zake zote. Nikukumbushe tu kwamba pia Instagram, Facebook na Twitter Rick Media utatupata kwa jina moja tu la Rick Media TZ, lakini kupitia tovuti yetu aka website tunapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Azatoji kuhusiana na Harmonize ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani kwa ajili ya ziara ya kimuziki. Harmonize bana ameweza kuvunja ukimya na kuwafanya mashabiki zake waamke na tabasamu sana leo ikiwa ni Oktoba 2021 baada ya kuachia tracklist ya albamu yake inayokwenda kwa jina la High School. Harmonize alitangaza kuiachia albamu hii mwaka jana mwishoni, lakini ilishindikana kutokana na sababu ambazo alisema kwamba ziko nje ya uwezo wake. Sasa this time around Harmonize ameamua kuwapa mashabiki zake kile ambacho anakihitaji na albamu hiyo itatoka rasmi mnamo Novemba 5, 2021. Yani zimebaki siku chache tu ili watu waweze kusikia albamu hiyo ya Harmonize. Na nikujuze tu kwamba albamu hii ina jumla ya ngoma 20. Yes, katika ngoma hizo 20 wasanii ambao watasikika kwenye albamu hiyo ni pamoja na Ibra, lakini pia Naira Marley, Busiswa pia atakuwepo humo kutoka Afrika Kusini, bila kumsahau Sholo Mwamba pia anasikika katika albamu hiyo, lakini pia First Lady wa Konde Music Worldwide anayefahamika kwa jina la Angela pia anasikika kwenye albamu hiyo yenye jumla ya nyimbo 20. Nikutajie tu orodha fupi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu hiyo. Ya kwanza ni Sorry ambayo ni wimbo namba 1, namba 2 ni Outside, namba 3 ni Serious Love, namba 4 ni Always, namba 5 ni Why akiwa amshirikisha Sarkodie, namba 6 ni Turn Up, namba 7 Mtaje, namba 8 Usia, namba 9 Dunia, namba 10 Mdomo featuring Ibra, namba 11 Influencer, namba 12 ni Mood featuring Naira Marley, namba 13 ni Single, namba 14 What Do You Miss featuring Angela, namba 15 ni I Can't Stop, namba 16 One Question, namba 17 Sandakalawe featuring Busiswa, namba 18 Muziki, namba 19 Kamaliza featuring Sholo Mwamba, namba 20 ni Teacher. Yeah. Hiyo ndio orodha bwana ya ngoma ambazo zitaunda album ya Harmonize High School ambayo inatarajiwa kuachiwa mnamo Novemba 5, 2021. Lakini pia nikujuze tu kwamba katika album hii ngoma ambayo pengine umeshasikia hata kidogo ni hii hapa, Dunia, ambayo juzi kati Harmonize aliachia kionjo cha ngoma hii ya Dunia. Ni ngoma fulani ambayo inaeleza jinsi gani ambavyo Harmonize anafikiria complications za dunia, ukifanya hichi zambi, ukifanya hichi zambi. Aliachia tu ni kionjo kupitia kwenye mitandao ya kijamii na of course kiliweza kupendwa sana, kilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kionjo hichi cha wimbo wa Harmonize Dunia. Lakini pia kuna ngoma hapa inaitwa Sandakalawe pia watu wameshaisikia, naamini itakuwa ni remix kwa sababu Sandakalawe yenyewe imeshatoka. Lakini pia Teacher ni ngoma ya Harmonize ambayo ni ya mapiano, unaipata kwenye album hii mpya ya inayokwenda kwa jina la High School. Na nikujuze tu pia wasanii ambao wameweza kupatikana katika albamu hii, mfano kama Sarkodie tayari alishirikishwa pia naye kupitia albamu ya kwanza ya Harmonize. So amekuwa na bondi kubwa sana kati ya Sarkodie na Harmonize, na tumeona hata Sarkodie mwenyewe ameweza kumshirikisha Harmonize kwenye albamu yake ambayo ameachia miezi kadhaa iliyopita. So Sarkodie na Harmonize tena kupitia albamu hii baada ya ile Afro East kufanya vizuri, sasa hivi anarudi tena collab yake nyingine tena na Sarkodie. Lakini pia tunamsikia Busiswa hapa, kama ambavyo tuliona kuna videos mbalimbali kwamba wawili hao walikuwa wana Walikuwa wana chats, wanaonekana kwamba wana mahusiano fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii. So na kuna collab fulani inaonekana kwamba ilikuwa imepikwa kati ya wawili hawa, walionekana akiwa studio na nini na nini. So collab hiyo rasmi itapatikana kwenye album ya Harmonize na kwenda kwa jina la High School. Lakini pia nikujuze tu mixing and producers wa hii album ni nikianza na namba 1 ni B-Boy Beats kutoka Konde Music Worldwide, Mr Simon ambaye kwa sasa yupo naye nchini Marekani huyu jamaa. Lakini pia tuko na Black tunamfahamu, lakini pia tuko na Aba, producer mwingine ambaye amehusika ni Young Keys Morento. Huyu jamaa ni mtu wa mixing lakini pia ni producer. Hunter pia ambaye alihusika kuipika album ya Afro East na anasikika humu ndani, ambapo aliachia ngoma mbalimbali kama vile Bedroom zilipikwa na Hunter. Daxo Charlie pia yupo humo ndani. DJ Tito huyu ni official DJ wa Sholo Mwamba, anasikika pia kwenye album hiyo ya Harmonize na kwenda kwa jina la High School. Ngoma producer mwingine ni LAX, huyu jamaa simfahamu sio ni nani, lakini pia Ayo Kenny huyu ni producer mkubwa sana kwenye upande mzima wa Singeli. Lakini pia tunakuwa na YP Keys, lakini pia mwishoni kabisa ni Steve ambaye anahusika kwenye album hii ya High School ambayo inatarajiwa kuachiwa Novemba 5, 2021. Album hii bana Harmonize ataiachia akiwa nchini Marekani. So we just wanna know kama Harmonize hatofanya party hata moja bana kuhusiana na album hii, kwa sababu tunafahamu unajua album bana unapo launch lazima kidogo uweze kutikisa bana, watu wafanye listening party, utafanya nini? Sasa Harmonize anaweza kufanya listening party Marekani akiwa na kina nani? Na timu yake tu inatosha, au pengine atarudi Tanzania kwa ajili ya kufanya listening party official ya album yake hiyo, lakini muda huo itakuwa imeshatoka kwa sababu Harmonize atarudi Tanzania mwishoni mwa Novemba. Sasa albamu hiyo inatoka mwanzoni kabisa mwa Novemba. So we don't know Harmonize ataenda kufanya nini ili mwisho wa siku kuifanya albamu hii kuingia katika promotion kubwa sana. Pengine labda ana strategies zake zingine ambazo yeye kaziweka na anaamini kabisa akiachia albamu hiyo akiwa nchini Marekani basi itaweza kushtua watu, lakini pia watu watatamani kufahamu zaidi kuhusiana na albamu hiyo. Unatamani ngoma ipi hapa ambayo Harmonize hapa atakuwa amefanya vizuri sana wewe unavyohisi kwamba let's say kama collab yake na Ibra, tunafahamu walikutana kwenye One Night Stand ambapo Ibra alikuwa amemshirikisha Harmonize na combination yao ilikuwa ni nzuri sana kwenye One Night Stand. Sasa hivi wanakutana tena katika collab ambayo inaunda album ya Harmonize What a Luck ambayo Ibra amekuwa nayo, lakini pia hata Angela ameweza kupata bahati kusikika katika albamu hii ya Harmonize, lakini pia Country Boy bana hatujamsikia kwenye tutomsikia katika albamu hii ya Harmonize, lakini akina Chidi pia hawatosikika, pengine walienda wakati ambao tayari Harmonize ameshakamilisha albamu yake ya High School. Lakini pia tunafahamu Harmonize pia anaandaa albamu yake nyingine ya tatu ambayo inakwenda kwa jina la Arizona, ambayo alianza kuiunda huko jijini Arizona nchini Marekani muda mfupi baada ya kufika kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook kama nilivyokuambia tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau kupitia website yetu ya www.rickmedia.co.tz utatupata huko kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za burudani. Bye bye.